Kamishna Makakala ametangaza operesheni hiyo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha alipotembelea tarafa ya Loliondo.
Tunapenda wahamiaji, tunawapenda wageni, lakini tunahakikisha kwamba wote wanafuata sheria. Pia taasisi zote ambazo zinafanya kazi katika wilaya hii ya Ngorongoro tunazisihi sana kwamba zifate taratibu. Kama taasisi imeandikishwa kwa kufanya kazi maalum ambao wamewaleta, basi ifanye kazi ambayo imejiandikisha kufanya.
Aidha, akazungumzia walivyojipanga kufanikisha zoezi hilo.
Tumeongeza idadi ya askari wa uhamiaji, tumeongeza vifaa vya usafiri na vyombo vyote kushirikiana, tutaongeza nguvu ya kuweza kuwasaka hawa wahamiaji haramu au wahamiaji wote, kuhakikisha kwamba wanaokaa katika wilaya hii Ngorongoro wanafata taratibu zote za sheria za uhamiaji.
Mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Mwalimu Raymond Mwangwala akasisitiza umuhimu wa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano.
Naomba niwathibitishie wananchi, mazoezi yetu yameendelea kuwa tulivu na mazoezi yetu yameendelea kuwa na amani. Waendelee kutoa ushirikiano kwa mtu yeyote ambaye wanaona sio raia wa Tanzania na anakaa katika wilaya ya kwetu kinyume na taratibu, basi tuna vyombo vinavyohusika, maafisa uhamiaji, lakini viongozi na watu kadhaa.
Ngorongoro ni miongoni mwa wilaya zilizoko mpakani zinazodaiwa kuwa na idadi kubwa ya wananchi wanaoingia na kuishi nchini bila kufuata utaratibu ambao kwa muda mrefu sasa wamekuwa wakilalamikiwa kujihusisha na vitendo vya uchochezi na kupinga maelekezo ya serikali yakiwemo ya kuweka alama za mipaka katika eneo la kilomita za mraba 1500 kwenye pori tengefu la Loliondo. Kutoka hapa katika mji huu wa Waso uliopo katika wilaya hii ya Ngorongoro mkoani Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.